Hija inataka nini? Ngoja nikwambie. Unajua bahati mbaya nyinyi wengi mnaonyeshwa picha ya pale Maka tu kwenye picha zenu za hija. Watu wanazunguka. Pale ni sehemu tu katika sehemu za hija. Hija ni ibada inayotaka muda na maeneo. Ni ibada inayotaka muda na maeneo. Muda fulani uwe eneo fulani. Muda fulani uwe eneo fulani. Muda fulani uwe. Sasa hilo neno tu nikikwambia hivi utajua kwamba kumbe kuna haja ya nguvu. Sawa? Haishii pale Maka kwenye Alkaaba. Hija siku zake ni 6. Siku ngapi? Siku 6 tu. Lakini ngoja nikutajie. Hata ukisikia mtu kaondoka sasa hivi hapa kwenda hija, hajaenda kuhiji bado. Huyu atafanya umra, atabaki Maka na Madina. Hija, mwezi wa hija unaanza kuanzia huo mfungo mosi mwishoni, mfungo pili kwenda kule. Lakini kipenga cha kuanza ibada ya haji inaanza yaumu tarwiya. Kuna siku inaitwa mwezi 8 mfungo 3. Mwezi 8 popote utakapokuwa unatakiwa uondoke uende eneo linaitwa Mina. Umeona hiyo? Muda na sehemu. Kwa hiyo mwezi 8 unatakiwa utoke popote ulipo upatikane eneo linaitwa Mina. Sasa kwa mfano uko pale pale Maka tu, nchi ya Saudia, kutoka Maka mjini kwenda Mina kuna kilomita 7. Sometime hakuna usafiri, unatembea kwa miguu. Haya, mzee unakumtembeza kilomita 7 iko? Unajua kilomita 7 kutoka Posta mpaka pale Ubungo pale Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2, Mbezi. Imeeleweka? Yaani kutoka Posta pale inapoanza Morogoro Road pale. Kwa Bakhresa pale. Si ndio inaanza hii Morogoro, barabara ya Morogoro inaanzia pale. Ukipima kutoka pale mpaka Ubungo Mataa ni kilomita 5. Ongeza 2 ni Mbezi mwisho. Sasa babu unatakiwa utembee kutoka Posta mpaka Mbezi mwisho. Hapo anatakiwa mtu mzima kijana. Haya, unalala pale Mina, unashinda pale, unalala pale. Mwezi 9 unatakiwa utoke Mina uende Arafa. Zinaongezeka 7 nyingine, kilomita 14. Yaani kutoka Mina up to Arafa 14 kilometers. Kilomita 14. Mzee Umari upo? Kahiji baba, kahiji. Usingojee uzee. Unatoka sasa unashinda pale Arafa mchana kutwa. Saa hizi unaambiwa haya, hamisha vilago. Hamisha, nenda sehemu inaitwa Muzdalifa, kilomita 5. Nyie mnaonyeshwa pale Maka tu, alafu mnatiliwa na background labbaik Allahumma labbaik. Sasa watu wanahiji wale, kuhiji huku. Sawa? Unakwenda Muzdalifa unalala pale chini. Kama afya mbovu tunakuzika hapo hapo. Asubuhi au usiku au unatakiwa uondoke uende Jamarati. Uende 7 nyingine. Maana Mungu kapanga 7 7 kule, utasema nini? Inna Allaha witrun yuhibbu. Unaenda kupiga kule mnara mmoja siku ile. Kisha unarudi kule Mina kwa kwanza. Kule kwa mwanzo kwa kilomita 7 za mwanzo unarudi pale. Pale una siku 2 mpaka 3 kutoka pale kurudi huku Jamarati. Sasa inategemea hema lako liko wapi. Kuna watu hema lake liko hapa, Jamarati iko Mbagala, na hapo hakuna gari. Sijawahi kuona gari pale. Huyu nilikwenda naye, huyu alikuwa analia kwa muda. Siku hizi unakwenda unapiga unarudi, kesho tena unalia bwana. Kisha ndio unakuja kufanya tawafu al-ifadha, unarudi kilomita 7 Maka, ukazunguke mara 7 tawafu, Kisha rakaa mbili makamu Ibrahim, kisha unakwenda wapi? Swafa na Marwa, kilomita 1, nenda rudi mara 7. Ndio kila haji akirudi huku anaumwa, maana anatoka kambini JKT. Sijui mmenielewa? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inatakiwa ibada ifanywe na nani? Kwa sababu ndio anakuwa anaweza. Kwa hiyo nyinyi mlioachia wazee wenu mwapeleki sasa hivi mpaka wazeeke kabisa haoni, unaenda kumuua. Na wewe ambaye unaogoja, mimi ngoja nizeeke. Mtu mmoja ameuliza, wewe mbona uendi hija na hela unazo? Mimi sijamaliza. Angalia usije ukamalizwa, kwa sababu haieshi. Sasa hivi una afya yako, nenda. Nenda, nenda rudi, nenda rudi. Tumeelewana? Tizama hata kuswali. Kuswali si kama tukus, kama mazoezi. Unasimama hivi. Kisha una rukuu, kisha unarudi tena hapa. Kisha unazama chini, unasujudu, kisha mtu mzima hiyo anapata tabu. Ndio utasikia mtu Allah anarudi juu huyo. Allahu akbar. Baada ya kusema bismillah sasa swala ishabatilika ile. Tumeelewana? Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Umeelewana eh? Nikasema ni nguvu ya kila kitu, hata kusoma, hata kusema, hata kujieleza. Sasa inategemea baadhi ya mfano watu wa United Nation wao wanasema ujana kwao unaanzia miaka 18 mpaka miaka 32. Kisha kuna ujana wa 18 mpaka 45. Huyu anamuita mjana, kijana mzee. Kijana. Na wamepanga hivyo kwa sababu kila mmoja kwa ajili ya kupata hizo haki zao huko. Tanzania sasa hivi nimemsikia juzi serikali inasema Tanzania mtu anaanza kijana miaka 18 mpaka miaka 50. Imeongezwa kidogo kutokana na mgao wenu wa haki haki. 18 mpaka 50. Sawa? Lakini Kiislamu ni 18, 15 mpaka 40. 15 mpaka kipande hichi hapa. Na faida zake nyingi mimi naweza kukwambia mwanadamu akishafika umri wa miaka 40 hata mwili wake unaanza kupoteza vipimo asilia. Hapo tena ni kujiongeza madawa, ndio tena mambo kunywa maji mengi, usiache kupumzika, punguza sukari. Huku chini huku yote hayo hakuna hayo. Si inaeleweka eh? Huku chini huku yote hakuna. Huku chini unaweza kula sukari vijiko 6 namna. Lakini ukishafika umri wa miaka 40 mambo yashaanza kwenda alijojo, lugha ya Kiswahili. Kuwa makini sana hapo. Miaka 40 juu tuonyeshe mikono yetu. Watu wa alijojo. Msiogope. Kwani mimi ndo naua? Unajua tatizo lilikuwepo sasa, kuna watu wengi hawautaki utu uzima. Ukiutaka, usiutake, Allahu ladhi khalaqakum. Yaani kuna mtu akijizama kwenye kioo anajikataa, so ndio wewe huyo. Ndio Allahu ladhi. Yaani watu wanapata tabu, mimi mzee, unaona nguo tena, kwa sababu kuna namna lazima ubadilishe hata nguo zako, uvae nguo za kizee. Lakini unamkuta mtu ana miaka yake 60 lakini bado kapiga t-shirt na jinzi, kavaa na kapelo, vinakaa vibaya ungejiona. Kwa sababu vipimo sio vipimo vya suruali tena. Hivyo ni vipimo vya shuka mzee, na kanzu na vikoi. Lakini unapiga mkanda nje, wewe hujamwona mzee wa miaka 60 kavaa suruali anachekesha. Viatu hata kama saizi yake vinaonekana virefu. Na anavyotembea sasa kama jokeli. Baba, tafuta kanzu sasa au shuka. Kubali tu matokeo.
Kwenda saluni na kupakapaka nini ya nini? Unagoma kuzeeka wenyewe. Hasa watu wa Dar es Salaam wengi wanakuambia uzee mwisho Chalinze. Lazima ukubali, hiyo ndio mipango ya Mwenyezi Mungu, yakhluqu ma yasha. Tumeelewana? Hata maneno ujue sasa mimi nina maneno ya kizee sasa basi. Ukubali shikamoo. Kuna mtu ukimpiga shikamoo, unataka kunyima nini wewe? Kwa unataka kupewa nini? Unataka kupewa nini? Shikamoo ndo yako. Eh? Shikamoo pia inakutia ghadhabu. Wacha wewe, wacha kutaniana wewe. Shikamoo, marhaba. Na raha marhaba uongeze ujambo baba. Wazee wenzangu hawajambo, msalimie babako. Ndio maneno polite ya kizee hiyo. So we unataka kunyima nini? Kwa unataka kupewa nini? Eh? Kuna maeneo hutakiwi tena kukaa wala kwenda. Tafuta wazee wenzio sasa. Sawa? Kama nywele zote zitakuwa nyeupe ziache. Kuna mtu anapiga kipara kila siku anaogopa asionekana nini? Na mvi. Ziache. Hazina dawa hizo. Umeelewa? Kuna kisa kile napenda kukitoa cha yule bwana aliyosema bakaitu ala shababi bukaa ainin fama nafaa albukaa wala nakhibu laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Wanaosoma lugha ya Kiarabu hutumika sana methali hii au beti hizi katika kuelezea baadhi ya vyombo vya lugha ya Kiarabu. Anasema nimeulilia ujana wangu mimi kulia kwa machozi ya sana makelele, lakini kwa masikitiko makubwa kulia kwangu hakujanisaidia chochote. Kwa nini? Anasema natamani ujana urudi siku moja tu ili nipate kushtakia namna uzee ulivyonifanya. Anaulilia ujana wake urudi. Sababu yake unajua nini? Huyu alikuwa mtu mzima aliofiwa na mkewe, akawa baki na watoto wake wa kiume tu. Watoto wale wakawa wakipishana kumhudumia baba yao, kwa sababu mzee alikuwa kijijini na watoto walikuwa mjini wakifanya kazi. Kwa hiyo watoto wale walikuwa watano, wakawa wanapishana kwa zamu, mwingine anabaki mjini, mmoja anamhudumia baba yao, kisha anarudi, anakwenda. Siku moja yule mkubwa wao akawaambia, jamani, sikilizeni, hii ni tabu, ishakuwa tabu. Sasa mimi nafikiri nina ushauri ndugu zangu, wadogo zangu, mimi nina ushauri. Nini? Mwaonaje tukamshauri mzee aoe, kisha huyu mama yetu mdogo wa kambo huyu atatusaidia sisi kumhudumia baba. Kweli kweli, wakajadili pale, wakakubaliana. Sasa nani wa kwenda kumwambia baba yao? Wakakitafuta kiziwanda, mdogo wao wa mwisho. Akaambia, wewe kwa sababu baba anakupenda wewe, nenda kamwambie, hii ni hatari. Basi yule siku ya zamu yake kakaa kule akamhudumia mzee wake. Siku ya kuondoka akaambia, baba, mimi ninaondoka, lakini nina ushauri nataka nikwambie. Haya, unasemaje bwana wewe? Waonaje mzee sisi tukakutafutia mke ukaoa? Unajua baba alisemaje? Umejuaje? Umejuaje? Sallallahu. Umejuaje? Mimi ndo maana wewe, tizama sasa wazee walivyo. Mimi ndo maana wewe siku zote nasema wewe una akili kuliko kaka zako. Wale wakubwa tu lakini hamna chochote. Unakuja kuliona hili mdogo. Kumbe yeye katumwa tu fikra ya kutoka kwa mimi kila siku basi tu mambo, lakini wewe ndio hero wao. Akaambia umekubali mzee? Nimekubali. Akarudi akaambia jamani mambo kule. Mzee kakubali. Kakubali. Basi wakatafuta mama mmoja katika shangazi zao wakamwambia, akasema basi hamna neno. Kikatafutwa kibinti kizuri kidogodogo.
Kinachofaa kumsafisha damu babu. Kizuri kweli kweli. Kikaambiwa pale, bwana wewe unaolewa kwa kazi maalumu na nini, lakini ule mzee ana mali na nini. Sio watoto hata ukiwatajia wewe unaenda kuzingazinga kilichobaki chote. Lakini uzuri sasa na kile kitoto kikawa kimesoma dini, akasema mimi ndio nilikuwa nataka babu kama huyu, maki hao wa kimjini wangenisumbua vijana wenzangu. Sasa hivi jamaa vijana mtakiwi. Mtakiwi. Vijana hawatakiwi kabisa. Na mabinti vijana meoza. Nimekaa hapo kidogo. Vijana hawatakiwi sasa hivi. Waongo, hawana uvumilivu, siku mbili tatu kaacha. Wanalia, yani yeye ndo mume kaoa, siku mbili analia. Mimi siwezi, ataniua huyu. Wewe jikaze mtoto wa kiume wewe tu. Sisi tumekuozesha. Unalia lia nini sasa? Asante bwana. Mungu akubariki. Wallahi sasa hivi vijana Omari hamtakiwi. Unaoa siku mbili tatu unakuja mimi mwenzangu sijui mwenzangu, mwenzako aseme yeye sio wewe Ali Odido. Jikaze kidogo. Nimeelewa vizuri mpaka mnitunze hapa, siondoki mimi na nyinyi tu leo.